Young Africans kupitia kwa wadhamini wao GSM walikuwa kwenye mikakati ya chini chini ya kuangalia uwezekano kwa kufanyia surprise Simba Sports Club. Walitaka kumsajili Deogratias Kanda ambaye alikuwa Simba kwa mkopo kutokea TPD Mazembe ya DR Congo. Karibu sana popote pale ambako upo kwa sasa kuweza kuzifahamu taarifa hizi kinaga ubaga, lakini pia kwa uchambuzi wa kina na kuweza kujua kipi ambacho kimejiri wapi, nini ambacho kilikuwa vipi na nini ambacho kimewakwamisha pia na Deogratias Kanda kwa sasa hali ikoje. Young Africans wenyewe walishazungumza mpaka na wakala wake ambaye pia walielekeza kwa Mazembe, huku ikidaiwa kuwa walikuwa wakimtumia Papy Tshishimbi kuweza kumshawishi kwa sababu ni mkongomani mwenzake. Karibu sana nikuchambulie, tuende pamoja mpaka dakika ya mwisho pale ambako nitatia nukta, uweze kuiacha maoni yako kadiri ambavyo utaona inafaa. Kisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Moja kwa moja karibu sana. Lakini habari za ndani ambazo tumezipokea ni kwamba mchongo huo umekufa mara baada ya Simba kumwekea mkataba wa miaka miwili mezani Deogratias Kanda ambaye alikuwa Simba kwa mkopo. Mara baada ya hapo akawa anatolewa macho na timu zingine mbalimbali ikiwemo pia TPD Mazembe wenyewe walitaka kumrejesha katika klabu yao, lakini yote kwa yote Simba ameshakwisha kumalizana naye na amechukua kandarasi ya miaka takriban miwili. Kanda alikuwa na mkataba wa miezi 6 na Simba ambao unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini uongozi wa timu hiyo kupitia ofisa mtendaji mkuu Senzo Masingiza fasa mara baada ya kufahamu mchongo huo ulimuita mchezaji mezani wakamalizana kama ambavyo mambo yalikwenda. Kanda akiwa na moja ya mawakala wake alikutana na Simba wiki iliyopita na mwenyekiti alikiri kunyemelewa na Young Africans kutokana na baadhi ya viongozi wa timu hiyo kumfuatilia na kutaka kumvuta kwao kwa ajili ya msimu ujao. Haya ni miongoni mwa mambo yaliyotokea huku binafsi ikiwa hayafahamiki kutokana na hali ilisi aliyokuwa akiifanya Yanga, ambao walifanya kwa siri kwa sababu ya mchezaji mwenyewe mkataba wake ulikuwa ni mfupi na ulikuwa unaelekea ukingoni. Lakini mara baada ya Simba kupata taarifa hizo mapema tu wakaamua kumalizana nao. Habari za uhakika ambazo Dream Online TV tunazo ni kwamba Deogratias Kanda aliwaacha Young Africans kwenye mataa wiki iliyopita Ijumaa. Simba walimpa mkataba ambao muda wowote atausaini na kurejeshea, kwani ameshakubaliana na kila kitu ndani ya mkataba huo. Ni moja kati ya vitu vinavyosubiriwa tu ni kurejesha mkataba, lakini kwa sasa hali iko shwari. Zoezi hilo lilifanyika kimya kimya kwenye ofisi za klabu hiyo Posta katika ghorofa ya Diamond Plaza jijini Dar es Salaam. Senzo alipofuatwa alisisitiza kila mchezaji ambaye yuko katika mipango yao kwa ajili ya msimu ujao hataondoka. Kwa wale wanaomaliza mkataba wanatengenezewa mazingira mazuri ili kuona namna gani kama wanahitaji kuendelea kusalia katika klabu hiyo na kuendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho ukweli ni kwamba kimekuwa katika maandalizi mazuri ya kuweza kuona namna gani ndapo kama ligi itaendelea waweze kuwa katika wakati mzuri zaidi. Lakini namnukuu hapa Senzo anasema, tunafahamu tuna jukumu kubwa la kuwabakisha wachezaji wetu ambao wanamaliza mkataba, lakini hilo hatuna wasiwasi nalo, kwani kila kitu kitakwenda sawa na kama ambavyo benchi letu la ufundi ambayo litakuwa linahitaji. Haya amesema Senzo, ingawa mchezaji huyo hajataka kuzungumza lolote kuhusu mkataba mpya. Kocha wa Young Africans Luc Eymael alikiri ni ngumu kumpata mchezaji kutoka Simba kama wakiwa na mahitaji naye, na katika kipindi hiki ndiyo maana yeye binafsi hajapendekeza mchezaji yeyote kutoka kwao licha ya kuhusishwa pia na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Nadhani nilikuwa kama drama kwa ambavyo Simba inataka kujijenga na kujiimarisha. Ilikuwa ni ngumu sana kutuuzia mchezaji kama Deogratias Kanda, kwani hata nasi tupo katika harakati za kufanya usajili, maana ambayo hatutakuwa na makosa ndani kama msimu uliopita. Hayo inasema Luc Eymael. Imani tutapata iliyokuwa bora zaidi ya Kanda ambaye atakuja kuleta tija ndani ya timu kwa maana ya kufanya vitu ambavyo timu itakuwa inahitaji kutoka kwake. Hayo amesema Luc Eymael, ambayo rada yake ya kusaka wachezaji wa DR Congo ipo DR Congo na Rwanda, kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho binafsi ameelekeza na akili yake, nguvu pamoja na mawazo yake ameelekeza huko kuweza kuona namna ya kuweza kuwanasa wachezaji hao. Alijiunga rasmi na Simba Deogratias Kanda alijiunga rasmi na Simba Julai 2019 na kwa mkataba wa mkopo mwaka mmoja akitokea TP Mazembe ya DR Congo ambaye imetumikia tangu mwaka 2009. Alitoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili, lakini pia aliweza kutoa ligi ya DR Congo zaidi ya mara sita. Kwa muda wa miezi 6, Kanda amekuwa na mchezaji wa kutegemewa katika kikosi cha Simba akihusika katika kutengeneza mabao ya kufunga akiwemo katika mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans, lakini pia mabao 7 ambayo amehusika pia katika mabao mengine waliofunga wachezaji wenzake. Kama iliyo hilo halitoshi, pia Kanda amefunga mabao 7 katika ligi mpaka hivi sasa, huku akionekana kucheza mechi chache lakini kwa kiwango cha kuvutia, kupiga vyenga, kukimbia na kusimama haraka katika nafasi sahihi, kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao ni mambo ambayo yanainufaisha zaidi Simba Sports Club msimu miwili ijayo ambao ameweza kumsainisha na kumpa mkataba wa miaka miwili. Ni wazi katika wachezaji waliokuwa kwenye ligi, Deogratias Kanda ameonyesha kiwango bora katika kumiliki mpira, kutengeneza nafasi na kufunga, pia kupiga vyenga na hata muda mwingine kufanya kazi mwenyewe, huku akionyesha uwezo mkubwa sana uliomshawishi mwalimu Sven Vandenbroeck na kuweza kumpa nafasi ya kudumu ama ya moja kwa moja katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa siku za hivi karibuni pia ameshuhudiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye amewakosha uongozi pamoja na benchi la ufundi na hali nyingine tofauti. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na hili ambalo lilikuwa likizungumzwa, lakini Deogratias Kanda na uzoefu wake wa soka la Afrika na Tanzania kijumla vitakuwa na faida kwa Simba msimu ujao, kwani mchezaji ambaye hatohitaji kupewa muda kuzoea na kuhimili mazingira ya mfumo na style ya kiuchezaji katika mashindano makubwa ambayo Simba huenda kama watatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, basi wakatinga moja kwa moja kunako klabu bingwa barani Afrika ambako yeye binafsi ameshakwisha kucheza mara kadhaa tangu 2009 ikiwa na timu ya TP Mazembe Englebert kabla ya kuja kujiunga na Simba Sports Club. Lakini pia uzoefu huo unaweza ukaipa Simba faida kubwa zaidi. Uzoefu huo umeupata kucheza ligi ya nje tofauti kama vile DR Congo, Angola, Ugiriki, Morocco na Tanzania. Pia amecheza katika mashindano ya klabu bingwa ya dunia na ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika na kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON. Kupanda ama kupanga katika mfumo wa 4-4-2 akicheza kulia na kushoto, anaweza kutumika pia katika mfumo wa 4-2-3-1 akicheza kama kiungo wa kushambulia pembeni na kushindana na mabeki wenye uwezo kutokana na kasi, lakini pia kutokana na katika klabu nyingi ambazo amecheza Afrika au hata hapa ndani ya Tanzania, kumekuwa na uwezekano mkubwa pia kuendelea kutumika kutokana na kasi yake kubwa iliyo nayo. Wakati mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni kabla ya ligi kuu bara kusimama, Kanda aliwahi kuzungumza na vyombo vya habari kuwa malengo yake makubwa ni kuendelea kusalia katika klabu ya Simba Sports Club na kucheza kwa muda mrefu zaidi. Hiyo miezi 6 aliyosaini hapo awali ilikuwa ni kama geresha, lakini kwa sasa ameshakabidhiwa kandarasi ya miaka miwili ambayo itaendelea kumsababisha pia kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kukipiga kwa muda mrefu zaidi kutokana na wakati pia yeye mwenyewe alitamani kuendelea kuwepo. Nipo na ofa nyingi kutokana na maeneo mbalimbali, lakini natamani kubaki na kuendelea kucheza soka hapa Tanzania, hasa katika klabu yangu ya Simba, lakini kama inaweza kutokea lolote nitaeleza pia wakati ukifika. Lakini wakati umefika na anaonekana kuwa na wakati mzuri wa kuendelea kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya timu hiyo na uongozi kuweza kuwin kumwongezea mkataba ama kumpa mkataba mwingine tena mchezaji huyo namzungumzia Deogratias Kanda ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Anasema anajua mashabiki wa Simba wananipenda na hii ni namna wanavyoishi na mimi na furahi pia kwa kweli, na ndio maana napambana ili niendelee kucheza hapa kwa muda mrefu zaidi. Anazungumza Mkongomani Deogratias Kanda ambaye wakati anaulizwa sasa kuhusiana na hali halisi ya yeye binafsi kuendelea kusalia Tanzania, kuendelea kupata nafasi ya kutumikia timu ya Simba Sports Club na mengine mbali mbali. Karibu sana, hakikisha unaendelea kwa nasi kwa kuendelea kuchangia taarifa hii kama umesikia na kwamba Young Africans walikuwa kwenye rada za kuweza kumnasa mchezaji huyu, lakini sasa ni kama amewacha kwenye mataa baada ya kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili ama kuongezewa mkataba wa miaka miwili na Simba Sports Club, ambaye pia Senzo Masingiza ameendelea kudai kwamba kwa wachezaji ambao wataendelea kuwahitaji na mkataba wao umemalizika, Wako tayari kuweza kuongezea kandarasi ama mkataba mwingine kwa muda ambao binafsi wanao na bado wameendelea kusalia nao kwa kuona namna gani ya mambo yatakavyoendelea kuwa. Endelea kuwa nasi, hakikisha una subscribe. Baada ya hapo ungane nasi moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi, kushare na kuwajuza watu wengine katika maeneo mbalimbali. Niseme nitaendelea kuyasoma maoni yako kadiri muda utakavyowadia, kwa sababu taarifa ziko nyingi na mbalimbali. Lakini tetesi za soka kwa sasa hivi ndizo ambazo zinaendelea, na tunasubiri pia tamko la serikali pamoja na wizara husika ya utamaduni, sanaa na michezo kuweza kujua lini ligi itakaporejea, tamko likoje na nini ambacho timu kama timu zifanye ili kuweza kufikia katika hali halisi ya mambo mbalimbali kuweza kuendelea. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV kwa wakati mwingine tena. Kama bado huja subscribe, hakikisha pia unafanya hivyo kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote hizi za kimichezo ambazo tunazo na tunaendelea kuwa nazo kila mara. Lakini kila asubuhi tunakuletea uchambuzi wa magazeti mbalimbali ambao unakujia kwa hisani kubwa ya nyinyi ambao mpo karibu nasi.